Habari gani msikilizaji wa Danstar TV na mtazamaji. Siku ya leo tunakuja kukuletea somo zuri sana ambalo litaenda kukufurahisha. Kwanza kabla tujaenda kuanza somo letu, nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata video nyingi ambazo zinakuja ambazo ni nzuri na zenye mafunzo mbalimbali. Siku ya leo naenda kukuletea somo lenyewe linasema ni jinsi ya kukopi na kupaste katika Microsoft Word. Hii ni njia rahisi sana ambayo inaenda kusaidia sana katika ufanyaji wako wa kazi ili kuweza kuokoa muda. Nimeenda kuandaa jedwali kama ile unavyoliona hapo hivyo. Ili jedwali litakuwa lina kwa mfano tunasema unaandika jedwali fulani kama ile hapa ile. Nimetoa mfano ili kama unataka kuandika itatuongoza kwa ajili ya kuonyesha mfano siku ya leo. Sasa hapa tuna namba, tuna jina hapo, tuna jinsia, tuna umri, tuna sahihi, tuna namba moja, tuna namba hizo hapo, tuna majina ya watu hayo hapo hayo. Sasa tuchukulie mfano hapo kwenye jinsia. Huyu jinsia yake ni ya nini? Ni ya kiume. Yaani jinsia ya kiume, jinsia ya kiume, namba sorry. Huyu ni jinsia ya kiume. Lakini sasa kwanza kuandika tena huyu tena jinsia ya kiume inakuwa ni kupoteza muda. Tena uandike tena ya kiume ni kupoteza nini? Ni kupoteza muda. Kwa hiyo tunachofanya hapo, tunatumia njia ya kucopy na kupaste ili iweze kusaidia kurahisisha muda. Unachofanya, una highlight ile neno au unalichagua. Baada ya kulichagua, unakuja una right click. Hii ni njia ya kwanza. Una right click, then unakuja hapo sehemu iliyoandikwa nini? Copy. Una copy. Baada hapo utakuja hapa uta right click sehemu ambayo unataka paste. Baada hapo utafanyaje? Uta paste kama unavyoona tayari. Baada hapo tena utakuja hapa tena uta right click sehemu unataka paste, sehemu nyingine uta paste kama unavyoona. Lakini hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ambayo itakurahisishia kufanya kazi yako kwa urahisi zaidi ni kutumia shortcut. Shortcut yetu hapa ambayo tutaenda kuitumia, shortcut yetu tutaenda kuitumia hapa hivi ni control, ambayo shortcut yake ni C T R, angalia kwenye keyboard zako, alafu pamoja na C. Kwa hiyo ukibonyeza tu hizo hapo shortcut, maana yake moja kwa moja itaenda kufanyaje? Kucopy hiyo sehemu. Lakini kama unataka kupaste utabonyeza control na nini na V. Haya, labda tuende tufanye katika vitendo. Kwa mfano hapa hivyo tumeiselect hiyo hapo hiyo. Hii neno letu hili hapa ile. Tunachofanya tunabonyeza control na copy hapa na C ambayo ni copy. Baada hapo tunaenda sehemu ambayo tunataka tufanye tu paste. Nabonyeza control katika kipadi yangu, control na V. Unaona? Tena hapa chini na control na nini? Na V. Ni wewe tu unavyotaka tu ufanye. Ni rahisi sana na inaweza kurahisishia muda wako. Mimi nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata video nyingi ambazo zitakuwa zinakuja mbele yetu. Asante, uwe na siku njema.